You. Hamtatoka hapa vile mlikuja. Hallelujah. God is going to meet with us in a big way. God is going to meet with you, to meet with me and every one of us in a big way. Mungu amenipatia ujumbe wa Kingdom Language. Praise the name of the Lord. Yaani kuna lugha kama vile niliwaambia ya mbinguni. Kuna lugha ya kunena kama baba yetu. Unajua sasa kama for example ukisikiliza watoto wangu wakiongea, sometimes kwa huoni ni nani, unaweza ukafikiria ni mimi ninaongea. Kwa sababu wanaongea kama baba yao au kama mama yao. Utasikia kuna ile mtu anaongea kama mzazi wake. Na katika ufalme huu Mungu ako na lugha ya kunena, sio tu kunena. Na nikawaambia last time started the other Sunday but one, ya kwamba ulimi, we read in the book, in the Bible, in the book of God will help us. Masala ikiendaenda. In the book of Matthew 12 verse 37. Matthew 12 verse 37, you can use NIV. Matthew 12 verse 37, tukaona ya kwamba maneno inaweza ikakufungua au ikakufunga. Kwa hivyo unaweza ukajifungua mwenyewe. Unaweza ukajikomboa mwenyewe. Praise the name of the Lord. Yeah. Thank you. Inasema for by your words you be acquitted. Ati kupitia maneno yako unaweza ukajifungua. Acquitted ni kuachiliwa kama umefungwa jela. Kupitia maneno na ulimi wako unaweza ukajifungua. Kwa hivyo tukaona ya kwamba unastahili kuwa very careful vile unaongea, na unastahili kuwa careful hata katika maombi yako. Ikiwa kuna jela umefungwa ndani yake, ya, unaona kuna mambo imekufunga, unaweza ukajifungua. And by your words you be condemned. Na kupitia maneno yako unaweza ukajifunga au ukalaaniwa. So it is very important how we talk. We need to talk like our Father. We need to talk the word of God. Tunene kama neno la Bwana. Watu wanaonaga kama ni mzaha. Unakuta mtu anafanya biashara mahali, unamuuliza no wira, anakuambia no kuikaria. Ya? Ya? Unakuta mtu unamuuliza unaendelea na kazi, badala ya kusema anafanya kazi, anasema amefanya nini? Amekalisha. Wewe wacha nikwambie dada yangu, ndugu yangu, utaendelea kukalisha vitu zako hapo. Hakuna mtu atakununulia. Unaona kama ni mchezo, hata hujajisikiliza. Ni vizuri kujisikiliza vile unaongea. Mũrũ wa Ithe witũ Mwathani agocwo, mwarĩ wa Ithe witũ Mwathani agocwo. No kwendia, aca no gũikaria. That's the devil. Hallelujah. Utakalisha vitu hapo na hakuna mtu atakuja kununua. Kwa nini? By your words you be acquitted. Kupitia maneno yako, hata kama haujanunuliwa, wacha kuongea kushindwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Talk like our Father. Talk like God. Alafu tukasoma John chapter 6 verse 63. Nasema the spirit gives life, the flesh counts for nothing. Nataka uangalie ni Yesu alikuwa anaongea hii maneno. Anasema the words I have spoken to you are spirit and they are life. Yesu anaongea na wanafunzi wake. Akawaambia hii maneno ninayowanenea, the words that I have spoken are what? Are spirit. Neno ni roho. Hata hili neno la Mungu linakuwa ni roho. Hata yale maneno tunayoongea inakuwa ni nini? Roho. Praise the name of the Lord. And they are life. Na liko uhai. Kwa hivyo usichukulie maneno kama ni mchezo. Maneno haikufi. Words don't die. Mambo ikiachiliwa, hata kama ni laana imeachiliwa, hiyo mambo itakaa katika anga. Inaweza ikakufuata. That's why the Bible says, and you shall condemn, you can open Isaiah 54 verse 17. And you shall condemn everyone that rises against you, every tongue. Yeah? Ni Mungu anasema hivi, look at that. No weapon forged against you will prevail. Hakuna silaha yeyote ambayo imepangwa juu yako itakaye nawiri. And you will refute every tongue that accuses you. Hebu weka King James Version. And you shall refute. Kurefute ni kucondemn ulimi. Kwa hivyo katika maisha don't take things for granted. Watu wanakusengenya, wanaongea mambo, ndangĩteithia, ona ukiona huyo mama ni bure. Inasema no weapon formed against you shall prosper. Na hakuna silaha yeyote ya vita ambayo imeandaliwa juu yako itakaye nawiri. And every Bible says you shall condemn. Si Mungu anasema and every tongue which rises against you, you wewe mwenyewe, you shall do what? You shall condemn. Kwa hivyo anasema nalaani, ninavunja yale maneno. Mtu alikwambia wewe ni bure, watoto wako hawataenda, nitukuona megũthiĩ kũ? Ya?
Wanaonekana kama unaenda chini. Kwa hivyo you shall condemn. This is the heritage of the servants of the Lord, and their righteousness is from me, says the Lord. You are a servant of God. This is your portion. Watu wanaona mambo ya kuongea kama ni mchezo. Don't take the tongue for granted. Hallelujah. Kwa hivyo kuna mambo nataka kuwafundisha. Nataka tuone ya kwamba point number 1 kwa wale ambao wanaandika, you call things that are not as though they are. You call things that are not as though they are. Unaita mambo ambayo haiko kama iko. Hivyo ndivyo Mungu wetu anaongeanga. Ya? Mungu lazima uite mambo ambayo hayako kama iko. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. That is how you overcome. That is how God speaks. Mungu haongei ati kwa vile unaona. Hapana, unaongea kama kwa mambo ambayo hauoni. Calling things that are not as though they are. Ameho. Praise the name of the Lord. Praise the name of Jesus. Wakati tulikuja hapa Karatina tukafungua kanisa, hatukuwa na watu, tulikuwa watu wachache sana. We have always been giving that testimony. But tulikuwa tunaita, unasema kuna kanisa naona mahali. Unaita hiyo kanisa, kuna shamba na finally inakuwa. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo Mungu anataka uongee namna hiyo. Wacha kuongea yale ambayo unaona au yale ambayo unasikia. Unajisikia wewe ni mgonjwa, unasema sasa mimi, hata wengine wanaitaga ugonjwa huu wangu, ya? Ni ugonjwa yangu ya blood pressure, ni mlimo huyo wako, ya? That is not your sickness. Praise the name of the Lord. Don't call it your sickness. Hata watoto wako kama unaona wako chini, watabirie. Ya? Hawa watoto wangu watakuwa wakuu, because don't open. The Bible says in Psalms 112 that our children shall be mighty, the children of the righteous shall be mighty upon the land. It does not matter the condition right now. Haijalishi iko namna gani wakati ule. Wacha kujiangalia unajidharau. You have a great destiny ahead of you. Amen. Watu wengi wamejidharau na wanaongea kushindwa. Wacha kukemea bwana yako. Hata kama ni mlevi, mtabirie. Wewe utahubiri neno la Bwana. Utahubiri neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. And as you speak that word, it comes to be. Let us open the Bible in the book of Romans chapter 4 verse 17. Tuone vile Mungu wetu anaongea. Romans 4 verse 17. Inasema, as it is written, I have made you a father of many nations. Alikuwa anaongea juu ya Abraham, eh? He is our father in the sight of God. Yeye ni baba yetu katika macho ya Bwana. In whom he believed. Akaamini the God, akaamini Mungu mgani? Hapo hiyo kutoka pale pako na kadash. Ndio nataka tuone. The God who gives life to the dead. Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie nĩ Ngai ũrĩa ũheaga muoyo nginya kĩrĩa gĩkuũ. Hallelujah. Our God is a God who gives life even to the dead. Kwa hivyo haijalishi hata kama kitu kimekufa, kinaweza kikafufuka. Haijalishi hata kama tumaini yako imekwisha, inaweza ikainuliwa tena. Kwa nini? Mungu wetu ni Mungu ambaye anapeana uhai kwa wale ambao wamekufa. Bwana Yesu asifiwe. Ukweli tulihubiriwa hapa na dada mwingine vile mifupa inanenewa, ya, inanenewa mpaka inainuka. So our God gives life to the dead. And alafu kitu kingine, and cause things that are not as though they were. And cause things that are not as though they are. Mungu anaita mambo ambayo haiko kama iko. Nani agosha? Huyu mama alikuwa na Abraham alikuwa na 100 years akipata mtoto. Sijui ni wangapi wako na 70 kwenda juu hapa. Yeah. Haya. Angalia miaka 100. Sijui kama umeshawahi kuona mzee wa miaka 100. 100 years. Mke wake alikuwa 100 na miaka ngapi? Sara alikuwa na miaka ngapi? Abraham alikuwa na 90. 90. Ask your neighbor, how old are you? Tuonyeshe mliganite nake uko na miaka ngapi? Muulize tu uko na miaka ngapi wewe? Ya? Miaka ngapi? Sara alikuwa shushu na hajapata mtoto. Amepita kitu kinaitwa meno. Hangepata her womb, the Bible says, ukisoma hapo chini, hatuna time. Ukisoma hapo chini, the Bible says her womb was as good as dead. Ilikuwa imekufa. Ilikuwa imekufa. Lakini akaamini neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akapeana uhai kwa ile uzao wake mpaka akashika mimba in her old age. Praise the name of the Lord. So you speak, God calls things that are not as though they are. Let us open Genesis chapter 1 verse 2. Uone Mungu vile anaongea. Lazima tukatika mutu Gogagoga mtu mwambie lazima ubadilishe kuongea kwako. Lazima ubadilishe maongeo yako. Na ni vizuri kujisikiliza vile unaongeanga. Wacha nikwambie, niĩ ndingĩhota ndĩgĩthegethege gĩa tĩri, kĩgunyũ, kĩgunyũ, kĩgunyũ. Nakwambia ukweli utakaa gĩthegethege gĩa tĩri. Kwa kesha, na ni vizuri tuwe tunakuja kwa mkesha by the way. Kasi having very powerful keshas. Kwa kesha kuna message tulikuwa tunasoma ambapo mahali ambapo Mungu alikuwa anasema ya kwamba ata transform the worm to become a harrow. Ile mashine ambayo inalimanga kwa mshamba. Ya? A worm kigunyũ gĩgatuĩka a harrow. Alafu anasema an insect will become iron. Insect. Ngigĩ, for example, ndari inakuwa chuma. Hivyo ndivyo Mungu anafanyanga kazi. Hata sisi, I wish you knew who we are. Sisi. Mungu ametubadilisha kwa kuongea. We were very weak. Very weak. Tulikuwa tunajidharau. Mimi singesimama mbele ya watu. Hivyo unaona vijana wanakuja wanakaa kukaa nyuma, nawaambia tokezeni mbele. That is how we were. We used to fear. Singeomba. But because of the word of God, God transforms you. God makes you somebody because of the way you talk. You talk like God. The Bible says, now the earth was formless. Look at dunia haikuwa na form. Ilikuwa shapeless. Kwa hivyo hata mtu akikwambia you are shapeless, yeah, don't worry. Mungu unaweza ukachange the shape. Hata ni ya worship. Ona mtu akikula ati wewe hana hata 11, ati hana size 8. Wacha kukaa sasa unalia kila wakati. Hata ukikaa 11, ati umekaa 11, let me tell you. Start prophesying over yourself. Wacha kuletwa chini na mambo ambayo unakaa unashindwa sasa kutokea mbele ya watu. Jiombee, jinenee. Alafu ende kwa mitumba. Hata utatafuta hitaji pesa nyingi. Enda kwa mitumba, niona wanauza mpaka blouses za 200, zingine hata za 50 50. Omba Mungu. Usiende kununua kitu bila kuomba Mungu. Ukinena, Baba nanenea, nanenea, nanenea hiyo soko. Nikienda huko nguo zangu zinilocate. Tono ugure nguo ukiweka inakaa 11. Na ni ya 15,000 au 20,000. Na ukivaa watu hawaoni hiyo. Lakini unaweza ukavaa nguo zikikalkulatiwa zinakuja 350 au 450. Watu wakikuangalia wanakuambia wow. Wow. Ulitoa hizi nguo wapi? Kwa sababu Mungu amefanya zilalie kila mahali katika mwili wako. Speak like God. The Bible says the earth was formless. Haikuwa na form and it was empty. Hakukuwa na kitu ndani ya dunia hii. Imagine it was empty. Darkness was over the surface of the deep. Kulikuwa na giza kila mahali. And the Spirit of God was hovering over the waters. I wish we had time tuangalie different versions. Gukomereria, Roho wa Ngai akomereirie thĩ ũguo. Haiku ilikuwa empty, ilikuwa darkness, ilikuwa, lakini Roho wa Bwana alikuwa amefunika. Then verse 3. Verse 3. And God said, look at that. Mungu akaongea. And God said, let there be light. And there was what? Kukawa na mwangaza. Hivyo ndivyo dunia ilibadilishwa. Mungu aliumba kwa kunena, kuongea tu. Let us open Hebrews 11. I think verse, is it verse 2 or verse 3? Verse 3. Hebrews 11 verse 3. Look at it. By faith we understand that the universe was formed by God's command. Hii dunia yote, hata zile nyota mnaona kule juu. Unajua nyota ni kubwa kuliko jua. Some of the stars we see, they are bigger than the sun. The sun is so big. Jua ni kubwa sana kuliko dunia. Ya? Na kuna nyota kubwa kuliko dunia, nyota jua. Hizo zote Biblia inasema ya kwamba ziliumbwa, hata hii milima, hata Mount Kenya na zingine, by God's command. Ni Mungu aliamrisha kwa mdomo. Hizi vitu zote ziliumbwa kwa mdomo, so that what is seen was not made out of what was visible. Kile tunaona hakikuumbwa kutokana na yale ambayo tunaona. Whatever is there, what is seen was not made out of what was visible. And that's how we live as children of God. Hallelujah. I wish you know. Hata mambo ya Mungu, ukweli. I wish unaweza ukakumbuka wale tulikuwa tumekuja hapa. Hapa unajua kulikuwa na dhara na maji ilikuwa inajaa hapa. Hakukuwa na kitu. But you see there is transformation. Praise the name of the Lord. We keep on speaking and praying. Tunasema tunaomba, Mungu tunaomba, and things will change. The Bible says what is seen, kila kionekana na maitho, is not made by the visible. Mambo inaanza katika anga ya kiroho. Things are made in the spiritual realm. And we must learn to get into the spirit. Lazima tuelewe kuingia katika uwepo wa Bwana Mungu. Hallelujah. Because that is where things are made. What is seen was not made out of what was visible.
Kile ambacho tumeona chote, hata hii milima, hata hii miti, ni Mungu alinena, ni kwa kuongea. Kwa hivyo hata wewe unaweza uka create. Hata ukienda kwa hospitali uambiwe una shida na mimba yako, inenee. Ya? Unaenda hospitali unaambiwa ya kwamba uko na ugonjwa fulani, ya? Hautaishi, mambo mengi. Inenee. Inenee. Hallelujah. Speak to it. My first concern is there. And I give you this testimony. Kuna wakati alikuwa amepigwa na shetani, miguu ikavunjika yote, ikawa hawezi akasimama. Hangesimama na miguu. Tumempeleka hospitali, tumutumu, amelazwa. Watu wametoka Kemri wanajaribu kumwangalia kila mahali mgonjwa, anatolewa kuangaliwa meningitis, hapatikani. We went there with my brother-in-law, Bishop Kanyi. Tukamshika, tukamwambia toka, tukamtoa kwa kitanda. Kwa sababu daktari hawaoni. Ukimwi imetestiwa, haiko. Polio imetestiwa, haiko. Meningitis imetestiwa, na hawezi akasimama. Miguu ni kama imekufa. Tunapewa majina ya magonjwa iko kwa Google. Unajua kuna magonjwa unapewa na daktari iko kwa Google. In fact, kuna daktari alikuwa ametupatia ugonjwa, inasemekana ya kwamba inaua hii muscles, inaenda ikiua hii, ikifika hapa mtu anakufa. Uguo no gĩthiĩ na njĩra ciothe gakwĩraga ũtuaga wĩ overseer, overseer. Rĩu reke tuone haha ũgũthiĩ atĩa. Nakumbuka nikipigiwa simu nikienda maombolezi mahali nikaambiwa, halo, wewe ni baba Alba? Nimetoka Kemri, tumekuja tuna suspect mtoto wako ako na polio. Alipewa dawa ya polio? Nikamwambia sijui, acha nipigie mama yake. Jairus, hata mimi nikaona kama hakupewa. Nikapigia Jairus nikamuuliza alipewa dawa ya polio? Yaani ya hiyo ma. Yeah? So finally tulienda kwa hospitali tukamwambia wake up, because we also preach the word. Wake up. Hii mambo ni ya imani. Tukamshika mkono nikamwambia, can you walk? Miguu haiwalk, kusema ukweli. In the name of Jesus. Reta pata para. Na hataki kujua kama kuna watu wengine kwa wote. Unajua sometimes aibu itakuua. Ya, kuna mashida na unaogopa vile watu wanaona. Hey, shaka kama walk in Jesus. Tukaenda hivi, tukaenda hivi. Tena tukaona ambao haia ndia. And he got healed. Nikauliza daktari ni nini kwa mbaya, akaambia hatujui. And he is there. He has never had that problem again. Use what is seen is made out of what is visible. Talk the word of God. Learn to talk the word of. Usinene mambo mengine, nena neno la nani? La Mungu, na utaona ushindi wa Bwana. Point number 2. Everything can hear the word of God. That is the kingdom of God, kingdom language. Kila kitu kinasikia neno la Bwana. Wacha kunena maneno yako. Na that's why it's important to read the word of God. Kile kinatusaidia ni kujua neno la nani? Tunasoma neno la Bwana ili tujue ya kunena. Usiongee mambo yako. Nena neno la Bwana. Let's talk like God. What does God say concerning every situation? Mambo yote ambayo unapitia katika maisha, hata ya mtihani, kuna neno juu yake katika Biblia. Kuna neno juu yake katika The Bible says you shall not be the tail, you shall be the what? Heads. Amini neno la Bwana. Kila kitu kinasikia neno la Bwana. Kwa hivyo ongea neno. Na nimerealize that, by the way, I realized it's so powerful. Hata ukienda mahali watu wakiongea mambo mengi, wacha kupeana maneno yako. Peana neno la Bwana. Utaona ikifanya kazi kwa sababu neno la Mungu liko na nguvu. Yeah? The Bible says it's a double-edged sword. Joshua 24 verse 27. Joshua 24 verse 27. Joshua 24 verse 27. Hallelujah. The Bible says, see, huyu ni Joshua anaongea, anasema tazama. He said to all the people, anaongea na Wanaisraeli wote, anawaambia tazama, this stone, anaongelesha juu ya jiwe, imagine jiwe kubwa kama sasa hapa. Anawaambia hii jiwe, this stone will be a witness against you. Hii jiwe litakuwa likitoa ushuhuda kinyume na nyinyi. Ya kama hii mawe. These stones, do you know they can hear the word of God by the way? Hii stone, hii mawe tumeweka huku inasikia neno la Bwana. Anasema this stone will be a witness against us. Anasema sisi wote. It has heard, look at that. It has heard all the words the Lord has said to us. Hili jiwe limesikia maneno yote ambayo Bwana ametuambia. Kwa hivyo wakati tunaongea, usiseme ati hakuna mtu. By the way, ukifanya mambo ati kureka vituko kundu githaka-inĩ ndũreka kwĩ mũndũ wĩkuo. Hizo kichaka zinasikia na zinaona. Haleluya. Hiyo mawe kwa nyumba yako unafanya mambo unafikiria ati hakuna mtu atajua, hata wale wanaua watu wanafikiria hakuna mtu atajua. Those stones are alive. The Bible says The stone, it has heard. Hii jiwe limesikia. It has heard. The stone has ear. The word the Lord has said to us. Kila kitu kinasikia neno la nani? La Mungu. Ni vizuri kuelewa hivyo. It will be a witness against you if you are untrue to your God. Mawe, hebu chukua mkono sema mawe inasikia neno la Bwana. Kansa inasikia maneno ya Bwana. Poverty inasikia neno la Bwana. Sema kila kitu, kila kitu kinasikia neno la Bwana. Jeremiah 22 verse 29. You are reading this one in the Kesha. Jeremiah 22 verse 29. Huyu ni mtu ananenea mpaka dunia, hata hii dunia inasikia. Ya? Ino thini iguaga. Ya? Hata ukienda ukilima, by the way, unaweza ukalima unakuwa frustrated. The Bible says, oh land, land, land. Ameita dunia mara tatu. Ya? Anaambia we dunia. King James Version inasema, oh earth, earth, earth. Oh land, land, land. Hear what? The word of the Lord. Wacha pia pia ikasikia mambo yako. Sikiliza neno la nani? La Bwana. Dunia, sikia, sikia neno la nani? La Mungu. Aya, inasema namna gani? Hebu tusikie vile dunia inaambiwa. Ni mtu ananenea dunia. Usifikirie watu mwenda wazimu. Inasema, this is what the Lord says. Huyu niko Ngai oiga. Record this man as if childless. Ni dunia inaambiwa iweke record. Ya, King James Version inasema write. Inaandika, hii dunia inaandika. Inaandika. Kwa hivyo unainenea record, write this man down as childless. Yeah? Hiyo version zingine zinasema record, in a record, a man shall not prosper in his days. Yeah? Huyu mtu hata nawiri katika maisha yake, na hii dunia inaambiwa. Na ile wewe kurega. Yeah? Unaenda kwa biashara you cannot succeed. Kwa sababu kuna mtu amesimama mahali akanena maneno. Na unajua sisi Wakristo tunakuwa very ignorant. Yeah? Wewe umelala hata kwa biashara yako unaona inaenda chini, hakuna kitu unafanya. Unafanyaga nini kwa biashara yako? Ukienda kwa biashara yako, don't take it for granted. Speak to it. Unajua hata uchawi iko huko kwa hiyo biashara na kule soko. Nimeshaenda kuombea huko nakuta watu wengine wameweka kinyesi hata kwa hizo vitu zenu. Wakora hau ngonia ile heki kitu giko. Ni wengine wanaenda kwa madhabahu wengine na wanakuja wanaweka. Na wewe unaenda unafungua tu. Uneni speak to that land. Praise the name of the Lord. Amen. Speak to the land. Sisi ukiona tukihubiri huku tunaneneaga hata hii mji, tunazunguka, we go round talking to Karatina. Unainenea because we know inafanya nini? Kazi. Hata biashara yako tafadhali inenee. Hallelujah. Inenee, wacha kunyamaza. Ati write this man down as childless. A man shall not prosper in his days, for none of his descendants shall prosper. Ona tũciũ twake tutikagacĩra. Sitting on the throne of David and ruling in the in Judah. Everything can hear. Speak to your business. Yes. That is the kingdom language. Speak to your hands. Hallelujah. Hata magari nasikia. Hata ikagosho. Ikikusumbua sana unawekelea mikono inakaa kama ni ujinga, lakini hata chuma zinasikia neno la nani? La Bwana. Hallelujah. Hata pesa zinasikia, wacha niwaambie. Even money can hear. We keep on calling it. Hebu tufungue First Kings 13. 13 verse from verse 1. Nataka tuone mtu hapa. Inasema namna hii, and behold a man of God went from Judah to Bethel. Huyu ni mtu wa Mungu. From Bethel to Bethel by the word of the Lord. Ni Mungu amemuongoza. Ameenda na neno la Bwana. And Jeroboam stood by the altar to burn incense. Huyu ni mchawi na alikuwa mfalme. Huyu Jeroboam amesimama katika madhabahu. Ya hizi, ukiona mtu amesimama kwa madhabahu ni kuhani. Na kuna kuwaga na kuhani kila mji. Hata huyu mji wa Karatina we have demon. Si kama vile mnaona kuna Pastor Moses na kuna pastor wa kila kanisa. Katika anga ya kiroho kuna mapasta wengine demonic also. Mwathani agocwo. Yeah, they are there demonic elders. So huyu ni mtu mbaya, walikuwa wanatoa madhabahu ambao sio ya kweli. And Jeroboam stood by the altar to burn incense. Anatoa ibada pale. The next verse inasema namna gani? Then he cried out against the altar. Huyu mtu wa Mungu akaenda akanenea ile madhabahu. Unaweza ukanenea madhabahu hata kama hii. He cried out against the altar by the word of the Hakuongea maneno yake, alitumia neno la nani? La Bwana. By the word of the Lord. Akainenea, akaiambia namna gani? And said, "Oh altar, altar." Anainenea kama yule mwingine ananenea dunia, anaiambia land, land. Huyu anainenea, anaiambia altar.
Thus says the Lord, behold, a child Josiah by name shall be born to the house of David, and on you shall sacrifice the priests of the high places who burn incense on you, and men's bones shall be burned on you. And overthrow. Akasema hiyo mnaharibu wapi katika ile madhabahu? Nyinyi wenyewe, kuna kijana atazaliwa, nyinyi wenyewe mtatolewa dhabihu wapi? Pale. Naona amenenea ile madhabahu. Twende the next verse. Verse 3. And he gave a sign the same day. Yeah, akasema, and this is the sign, the same day saying, this is the sign which the Lord has spoken. Haongei mambo yake, ananena neno la Bwana. Learn to use the word of God. Akasema, this is the sign, yeah, which the Lord has spoken. Surely the altar shall split apart. Madhabahu itafanya nini? Itapasuka mara mbili. And the ashes on it shall be poured out. Yeah? Ile madhabahu ipasuke, iharibike, alafu jivu. Unajua jivu ina represent nini? Jivu ni zile sacrifices zimetolewa. Watu wakienda, you know, even this one is an altar. That's why we take offerings. Those are sacrifices. Wathi kwa mundu mugo, mundu athiaga na ngũkũ, yeah? Wanatoa kondoo na mambo mengine. Hizo ni sacrifices. Lakini hapa Mungu anasema, unajua zinaenda zinachomwa. Hizo majivu ni sign ya zile dhabihu zimetolewa pale. Kwa hivyo Mungu anasema ya kwamba zile sacrifices zote zitamwagika. It is possible to destroy sacrifices ambazo zimeinuliwa juu yako au juu ya familia yako. Haleluya. Ona ũngĩthiĩrwo kwa mũndũ, hata watu wakienda kwa wachawi kwa sababu yako, unaweza ukanena neno la Bwana na ile mchanga jivu yote ifanye nini? Imwagike. Imwagike. Haleluya. Speaking, a man of God speaking. Nataka tuombe kidogo na nataka kuwapatia ndoto niliota in the beginning of this month. And you know, number 8 means a new beginning. Inasema mwanzo mpya. Niliota ndoto na haikuwa ya kawaida. I only shared with Jerius and we prayed so much. Wajua niliona chatu, a python. Python ni nyoka mkubwa sana, nyoka kubwa. Na yule nyoka alikuwa na nguvu sana. Na nikaona huyo nyoka, tulikuwa na kijana yangu yule first born. So alikuwa aishike. Na namwambia shika, ananiambia hebu kwanza nishikie hiyo kitu alafu tuone nitafanya namna gani. But when I was praying, I learned it is not just my son. In fact, I felt ni watoto wako wa kiroho. Unajua chatu vile inafanyanga gitarara, kwa sababu inaitwa gitarara. Chatu anaua kwa kuzingira. Yeye hana si poisonous. Python is not poisonous. But vile inafanya iko na nguvu sana. Inazunguka kitu, inakifinya, it kills by kutoa hewa. Yeah? Kwa hivyo vile chatu anafanyanga in the spiritual realm, anafanyanga watu wasiwe na nguvu ya maombi. Unafinywa polepole na mambo, unakuta kwamba you are unable to pray. You don't pray at all. Yeah? Unakosa nguvu katika maisha. Then inakumeza, inameza kitu kikubwa sana, inameza. It was so real. It was so real in that dream. Then after some time nikaona tena, nikaona ile chatu. Sasa this time sikuwa ni, nikawa ni mimi nimemshikia hapa, nimeshika hapa kwa kichwa, kichwa iko mbele nimeshika, but it was so strong. Nikasikia hiyo kitu iko na nguvu kuliko. Has a lot of power. And now we started, we prayed. Last Sunday but one in the morning is when I dreamt. Na nikaona ile chatu imeuliwa, inakatwa kwa tumbo. Ya? Inatolewa, inatolewa vitu. Inatolewa vitu. And I said hallelujah. I said this is breakthrough. Every python ambayo imeinuliwa kinyume chetu, kwa sababu yale mambo mchungaji anapeanga sio yake na sio watoto wake tu biological, as much as I pray for them, it is also for my spiritual children. Kwa hivyo haijalishi ni nini imemezwa, inatapikwa katika jina la Yesu Kristo. Sasa ni wakati wako wa kunena na kuenenda na kuchukua. Na ningetaka tumalizie na one scripture, Job 20 verse 15. Job 20 verse 15. Tuone hapo alafu tutamalizia sasa. Job chapter 20 verse 15 about it, kwa sababu tumesoma juu ya Kingdom Language. Inasema he swallows down riches and vomits them up again. Hii ni chatu, hii ni nyoka, imemeza utajiri. Hata utajiri unaweza ukamezwa, hatima yako inaweza ikafanya nini? Ikamezwa. Anameza, amemeza utajiri, utajiri, riches they are taken. Unajua shetani anajua ukiwa hauna hela you are powerless. What has happened here, and I really thank God mmejitolea kwa sababu ya zile hela Mungu ametupatia. The pledges we make is because of what.
We have. Ukikosa kitu ya kupeana, you are powerless. The Bible says money answereth all things. And we must refuse this. We must fight the battles in the realm of the spirit. Nimemwambia the payroll imekatwa. So can you possess in the realm of the spirit? You are wealth. Kwani umetoka? Usitoke hapo. Usitoke hapo, nataka kumaliza. Nasema God cast them out of his dwelling. Ni Mungu mwenyewe ambaye anaitoa katika ndani ya ile chatu. Are you ready to get whatever you have lost? Are you ready to get your destiny? Nataka tuombe dakika 10. Simama tu na miguu yako. Simama tu na miguu yako na nataka ujiombee. Nataka ujiombee na nimekufundisha neno la Bwana. Nataka unene, usingojee ile mwingine ananena, wewe usinyamaze. Nenea madhabahu. E madhabahu, madhabahu, madhabahu. E dunia, dunia, dunia. Nena kulingana na kile ambayo unapitia na Mungu atakusaidia. Maombi yangu yafike kwako, moyo uliopondeka utadharau. Ni kiu yangu, ni haja yangu, nifanane nawe, nifanane nawe. Maombi yangu yafike kwako, moyo uliopondeka utadharau. Ni kiu ni haja yangu, nifanane nawe, nifanane nawe. Maombi yangu yafike kwako, moyo uliopondeka utadharau. Ni kiu yangu, ni haja yangu, nifanane nawe, nifanane nifanye, nifanye kama wewe unifinyange, nifinyange. Baba wa mbinguni, tazama wakuone wewe unifinyange, nifinyange. Maombi yangu, maombi yangu Yesu yafike kwako, moyo uliopondeka utadharau. Ni kiu yangu, Baba, ni haja yangu, nifanane nawe. Saidia kuongea kama wewe. Nifanye, nifanye kama wewe unifinyange, Baba, nifinyange. Nao tazama wakuone wewe